Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama kutoka Kigoma. Tunajua sisi kesho kama KenGold tuna mechi yetu dhidi ya Azam katika uwanja wa Chamazi. Tumejiandaa vizuri kabisa na Azam. Naamini ligi ilipofikia, tunaamini Azam ni timu bora, ni timu ya muda mrefu kwenye ligi. Lakini sisi kama Ken tumeangalia Azam anavyocheza na ubora wa Azam ulivyo. Tumetulia kwenye benchi yetu ya ufundi kuangalia makosa yao ili tutatue tuweze kupata alama tatu mechi ya kesho.
Mwalimu, mmetoka kupoteza mchezo uliopita mkiwa away na sasa mnakwenda away na kwenda kucheza na timu ngumu zaidi kwa katika ligi. Je, utakuwa ni mchezo namna gani kwenye nyinyi ukiwa katika uwanja wa away?
Kila mechi ina approach yake jinsi gani ya kucheza. Sababu tumetoka kucheza Kigoma tumepoteza, sasa tunakuja kwa Azam. Kwa hiyo tunajua approach ya Azam kucheza nao, tunajua anavyocheza. Kwa hiyo sisi tutakuja na approach yetu ipate alama tatu. Cha msingi ni plan yetu sisi ndio itakayotusaidia kesho tuweze kupata ushindi mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, unakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kucheza michezo 8 na ina wastani takriban pointi 15. Pengine labda chachu yao ni kutaka kuwania ubingwa msimu huu. Nyinyi kama nyinyi mnakwenda na tahadhari gani ambayo mnakutana na timu kama hii ambayo focus yao inaelekea katika masuala zima ya ubingwa?
Cha msingi sisi tunachokwenda ni approach yetu sisi kwenda kucheza na Azam. Sababu matokeo ya Azam ya kwao watabaki nao wao kama wao, lakini sisi kama timu tunajua jinsi gani tutakavyokwenda kumkabili Azam. Kwa hiyo tutatumia yale mapungufu ya Azam tupate alama tatu. Kwa hiyo Azam kusema akashinda mechi 8 pointi ngapi, sisi tunachana sisi lengo letu kubwa ni jinsi gani tunataka tuokote hizo alama tatu ili tutoke hapa tulipo tusogee juu.
Swali kwa mwalimu.
Kazi yako ya kwanza kabisa ni kuhakikisha viwango vya wachezaji vinakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwenu imekuwa ni tofauti. Mmeruhusu goli 14 lakini mmefunga goli 4 tu peke yake. Labda tutarajie kuona mabadiliko kwenye mchezo wa kesho mkianza na performance nzuri.
Mimi naamini kesho tunaenda kupunguza makosa. Kwa hiyo naamini sisi kesho, mechi ya kesho sio kama tunaruhusu goli nyingi. Kuruhusu goli nyingi ni sehemu tu ya mpira inatokea, watu kufanya makosa, watu wanakuadhibu. Lakini mechi ya kesho itategemeana na game itakapokuwepo. Kwa hiyo game situation ya kesho hata mwenyewe utaona. Kwa hiyo naamini sisi kesho tulichokuja zaidi huku Dar es Salaam ni kutafuta point tu, hakuna kitu kingine zaidi.
Shukrani sana mwalimu. Shukrani sana. Tunaweza kumrudisha mchezaji wageni wa Azam FC.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kupata pointi tatu. Tunajua Azam ni timu kubwa. Tunajua Azam ni timu kubwa ambayo ina muda mrefu ipo kwenye ligi. Sisi ni wageni, lakini hatutochukulia kama changamoto kwa sababu sisi ni wageni, wao ni wakubwa, tuwaachie. Ya kama sisi wachezaji tumejiandaa kupambana kuwakabili Azam ili tuweze kuibuka na pointi tatu.
Labda Mishamo, kutopata matokeo mazuri katika kikosi chenu imekuwa inawaathiri vipi nyinyi mkiwa kama wachezaji?
Kwa namna nyingine kiukweli tunaweza tukawa tunaathirika, lakini kadri ya siku tunapozidi kufanya makosa tunaenda tunapunguza eneo la mazoezi. Mwalimu anakuwa anaona wapi tunakosea, lakini kadri ya siku zinapozidi kwenda tunaenda tunarekebisha, tutakaa sawa.
Swali mchezaji.
Safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam lakini kwa matokeo yenu pia leo imekuwa sio rahisi. Je, tutegemee kitu cha tofauti kwenye mchezo dhidi ya Azam ambayo na wao pia focus yao kuelekea kwenye kuelekea kwenye nafasi nzuri katika ligi?
Kweli kocha ameongea mengi hapa, tutegemee mazuri kwa sababu kila mchezo una approach yake. Kwa hiyo kama tunapokutana na Azam tutaenda na approach nyingine ambayo tutaingia nayo ya kupata matokeo mazuri.
Swali.
Tunakwenda kukutana na wachezaji wenye experience kubwa katika ligi kuu Tanzania bara, ilhali nyinyi mpo wengi msimu wenu wa kwanza. Pengine labda mnazungumza kitu gani haswa kuelekea katika mchezo kama huu ambao mnahitaji alama tatu zaidi?
Kama mwanzo nilivyotangulia kusema kwamba tutawaheshimu Azam, lakini tutatumia yale yale makosa yao wanayofanya Azam, sisi tutatumia hayo ili kupata pointi tatu muhimu.
Shukrani sana Mishamo, nadhani umeeleweka. Niweze kuwatakia kila la heri hapo kesho katika mchezo wenu dhidi.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.